Fananishe na fulani ili wao waweze kumeasure, kujua kwamba matarajio yao wayaweke vipi.
Ndio.
Sio, umeelewa?
Nakupata.
Sasa naomba nieleweke, nazungumza tena. Kama mashabiki wa Simba wanapaswa kuwa na matarajio makubwa na Okrah.
Yeah.
Okrah ni mmoja kati ya wachezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana. Na mimi nimesema kwa namna ambavyo nimemfuatilia Okrah, sioni mchezaji wa kumweka Okrah nje kwenye nafasi yake ndani ya klabu ya Simba. Kwa namna ambavyo mimi nimemfuatilia na kumuona.
Ambayo kwa faida ya msikilizaji, eneo gani anacheza?
Kwa yes. Sasa Okrah anaweza akacheza kutokea pembeni.
Yes.
Anatokea pembeni, ni mzuri zaidi akitokea pembeni. Sioni kama kuna mchezaji ambaye anaweza akamweka Okrah nje Simba kwa nafasi yake.
Yeah.
Hiyo niwe mwazi kwa mimi ambavyo nimemfuatilia. Sasa transfer siku zote tunasema it's a gamble.
Yeah.
Inaweza ikaja ikaclick na inaweza isije kuclick. Hiyo ni another issue.
Yeah.
Lakini mimi namuelezea Okrah kwa namna ambavyo namfahamu. Na kuna hiyo situation ambayo nimesema, labda nimesema kwamba Miquissone ni wa kawaida sana kwa Okrah. Nataka nieleweke vizuri. Miquissone ni mchezaji ambaye kaacha kumbukumbu nzuri kwa wana Simba. Nitarudia mfano mmoja. Unajua wakati Luis Miquissone anakuja watu walikuwa wanasema ni bora Kichuya kuliko Miquissone.
Yeah.
Si kama unakumbuka, kwa sababu walikuja wote kwenye dirisha moja. Kwa nini?
Yeah, michuano ya Mapinduzi kule.
Yes, kwa nini walikuwa wanasema bora Kichuya kuliko Miquissone? Kwa sababu hawakujua nini, hawakujua kitu kuhusiana na Miquissone. Ila walikuwa wanajua vingi kuhusiana na Kichuya.
Yeah.
Alipita Simba akafanya vizuri na aliacha kumbukumbu yake nzuri.
Yeah.
Kwa watu wakaona ni bora Kichuya kuliko Miquissone. Apewe muda zaidi Kichuya kucheza kuliko Louis. Alivyocheza Louis na kumaliza muda wake, hakuna mwana Simba saizi utamwambia kwamba Kichuya ni bora kuliko Miquissone. Hakuna mwana Simba yote utakayemwambia kumcompare Miquissone kwa Kichuya. Na mpaka leo wimbo wao utakuwa ni Miquissone.
Yeah.
Na mpaka wakati wanakuja akina Banda, comparison yao ilikuwa ni akina Miquissone. Kwamba huyu anaweza kuwa mrithi wa Miquissone.
Yes, ndio.
Basi kama Banda haikuwa hivyo, labda niwape lugha rahisi kwa watu wa Simba. Okrah anaweza kuwa mrithi wa Miquissone. Labda nikuambie hivyo watanielewa. Okrah anaweza kuwa mrithi wa Miquissone kutokana na aina yao ya uchezaji inalingana, uhatarishi wao kwenye goli unalingana, na namna ambavyo Okrah anaweza kafunga idadi za magoli ambazo Miquissone alikuwa anazifunga ni almost vinalingana.
Yeah. Yeah.
Ila mimi nikasema kwamba ukija in terms of CV, Okrah kidogo yuko above Miquissone kwa sababu ni mchezaji mwenye experience kubwa, na hivi vitu vinatokana na nini?
Huko upite na mtaani kwangu hapa nikuonesha na hii.
Of course Okrah ni mkubwa kuliko Luis Miquissone kiumri
Yeah.
Basi njoo.
pia, kwa maana ya kwamba kuna experience hapo, gap of experience imepitana. Ni kutokana na nini? Okrah ameshatembea nchi nyingi, kashaenda mpaka Sweden, umeelewa? Kashacheza nchi nyingi zaidi ya Louis. Kwa hiyo kuna experience kubwa ambayo Okrah iko nayo zaidi ya ile ya Louis. Kwa sasa hivi
Hapo Jobo na kuwekea Miquissone wa moto na Okrah, utatembea na nani?
bro, Okrah wa moto ndio huyu ambaye alienda mpaka Sweden. Kwa hiyo Miquissone wa moto naye ndio huyu ambaye yuko Al Ahly.
Ndio.
So two things different.
Kwa hiyo unatembea na Okrah.
Umeelewa? Kuna mtu ambaye katika umoto wake alifika Ulaya, alafu kuna mtu ambaye katika umoto wake yuko Misri. Ni vitu viwili tofauti. Sio, umeelewa? You have to compare.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo kumbukumbu na heshima ambayo Louis aliacha kwa wanasimba basi kuwa vile vile. Wasipende kucompare vitu. Yaani usitaki kumlinganisha Louis na Okrah. Waache room ya Okrah kufanya kazi yake ambayo anaweza kuifanya. Ila for me nitawashauri au nitawaambia tena wana Simba, kama mna matarajio yenu, basi matarajio yenu yawekeni kwa Okrah, ni mchezaji mzuri.
Na hili Hansi utalijibu hivi na utaongezea, lakini bado hapo hapo kwa George Jobo, endapo hiki ambacho kinabainishwa kwamba Luis Miquissone atarejea Simba kwa mkopo, maana nimetumia neno endapo kwa sababu bado ni jambo ambalo liko 50-50, kurudi ama kuto kurudi. Je, akirudi unaiona wapi Simba na moto unaonaje?
Akirudi itakuwa winga moja Okrah, winga moja Miquissone. Period.
Da.
Patabu hapo
Yaani hapo itakuwa ni winga moja Okrah, winga moja Miquissone.
se kwa hatari kwa
Winga wa Simba sasa hivi ni nani na nani?
Mhilu.
Yaani akirudi huyo maana yake winga moja Lui, winga moja Okrah, period. Bro, kumweka Okrah nje sio kazi ndogo. Mimi nakwambia
Kwa nani atasumbua benchi hapo kati ya Manzoki na Fili?
watajua wenyewe atakayekaa nje. Nadhani atakayekuwa amesajiliwa kwa hela nyingi ndio atakayecheza. Umeelewa? Lakini in case kama hivyo unavyozungumza Miquissone karudi, Okrah wanaye, basi itakuwa ni winga moja Okrah, winga moja Miquissone.
Yeah.
Na the fullbacks watakuwa na shida sana.
Sako benchi
Watachagua sasa. Lakini kumweka nje Okrah it's not a joke. Sisemi kama haiwezekani.
Yeah, inawezekana.
Sio kitu rahisi. Bro, Okrah anacheza national team Ghana. Yaani yuko kwenye national team Ghana akitokea kwenye ligi ya nyumbani. Imagine angekuwa anatokea Msumbiji. Umeelewa? Unazungumzia Ghana, taifa kubwa kimpira Afrika Mashariki na Afrika na duniani of course.
Kuna wachezaji professional player.
Ina wachezaji wangapi wako nje? Okrah kutokea ndani, wachezaji wawili kutokea ligi ya nyumbani. Okrah ni mmoja wapo.
ameshindana na kina Kamaldeen Sulemana,
Kwa hiyo kuna namna ambayo unatakiwa ujue unapomzungumzia Okrah, unamzungumzia mtu wa namna gani.
No.
Hata taifa lake linasadiki ninachokizungumza. Inawezekana labda nazungumza mengi sana ni kutokana kwa sababu vile ambavyo mimi namjua Okrah kwa kumfuatilia.
Yeah.
Kwa hiyo kuna room inapaswa niiache namna gani ataweza kuadapt kwenye huku Tanzania na vitu vingi, lakini kitu ambacho bado sijakuwa na shaka nacho.
Yes.
Mimi leo hii ukiniambia shilingi yangu msimu ujao,
Anaonekana ana njaa mafanikio. Unajua mchezaji mwenye njaa mafanikio unamuona tu jinsi alivyo. Unaona kabisa.
ukiniambia shilingi yangu next season unaiweka kwa mchezaji gani Simba, najua kuna hapo wengine, lakini one of the players ambaye nitaweka shilingi yangu kwa wa Simba next season ni Okrah.
Nakumbuka pia hata usajili uliopita uliweka kwa Inonga.
Yeah.
Unakumbuka lakini katika maingizo yale yaliyoingia kina Sako, kina Banda, Inonga, sijui na nani, Kanote.
wachezaji wapya.
Nakumbuka vizuri.
Sasa ndio.
Sema sasa poa, kabla hujaniuliza swali, nataka nimalize na Job.
Ndio.
Aziz Ki na Okrah, unahisi ni usajili gani bora?
Kila mmoja na mahitaji yake. Kila mmoja na mahitaji yake, unajua. Simba alikuwa na matatizo kwenye kupata mtu wa pembeni.
Yeah.
Yanga alikuwa na matatizo kupata attacking midfielder mwenye creativity ya Aziz.
Ya hali ya juu.
Kwa hiyo kila mmoja amepata mchezaji mzuri kwa nafasi ambayo alikuwa anahitaji.
Yeah.
So sasa hapo itadepend wanazidiana vipi maeneo mengine ya uwanja. Lakini hizo signings zote mbili ni za muhimu kwa vilabu vyote viwili.
Yeah.
Simba alikuwa anahitaji mtu ambaye kidogo yuko more serious katika eneo la pembeni, kwa sababu eneo la kiungo mshambuliaji wakati washamrudisha Chama.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa anahitaji mtu mwingine anaweza akacreate kutokea upande wa pembeni na akaweka magoli kutokea upande wa pembeni. Then Okrah amempata, Mr. Right Man ataenda kufanya hiyo kazi. Then Yanga nao walikuwa wanakosa mtu ambaye anaweza akatengeneza akana mbunifu zaidi katika eneo la kiungo mshambuliaji. Inawezekana Fei alikuwa anafanya kazi yake na kufunga magoli na mambo mengine, lakini walikuwa wanahitaji kitu kingine cha ziada zaidi. So Aziz naye anaweza akawa ni mchezaji muhimu pia kwa Yanga. Ni signing mbili muhimu kwa pande zote mbili.
Na kitu ambacho Ansi huwa nakipenda, mtu unapozungumza kikosi kipana, hiki ni kikosi kipana, basi lazima ile squad yako uichuje kwelikweli.
Yeah.
Ameanza na aliyeko benchi, unaona kabisa uwiano hawapishani sana sana sana. Hiyo naiona katika sajili ambazo zimefanyika msimu huu katika vilabu hivi vikubwa hapa nchini Tanzania. Naona kabisa kuna hiyo, kuna.